Okay, yes, katika habari kuu leo hii tunaenda kuanzia kule nchini Tanzania ambako tunaenda kupata hii habari ya mzee Lowassa alazwa kule Muhimbili. Huyo ni aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Taarifa kutoka kwa familia hizo zinasema kuwa kiongozi huyo amelazwa katika hospitali hiyo kwa karibu wiki nzima baada ya kufanyiwa upasuaji. Akizungumza siku ya Ijumaa, ilikuwa tarehe 28 mwaka 2022, na Mwananchi, mbunge wa jimbo la Monduli huyo ni Fredrick Lowassa ambaye ni mtoto wa Lowassa, amesema baba yake alilazwa katika hospitali hiyo alipopatwa na matatizo ya tumbo. Baba alilazwa kama siku 5 zilizopita, wala haina siri, alifanyiwa upasuaji wa tumbo, lakini bahati mbaya ikaleta complication, yani hitilafu, alifanyiwa hapo hapo Muhimbili, amesema Fredrick. Amesema wanaomba wana Tanzania kuendelea kumwombea ili afya yake iendelee kuimarika. Tunashukuru sana kwa maombi ya Watanzania na tuna imani ataruhusiwa na kurejea nyumbani, alisema. Na tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, aliyemtishia Nape Bastola adaiwa kuwa miongoni mwa watuhumiwa wa mauaji. Aliyemtishia Nape Bastola adaiwa kuwa miongoni mwa watuhumiwa wa mauaji huko Mtwara. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi la Januari mwaka 2022 tarehe 28, huyo ni Gilbert Karanje ambaye ni mmoja wa watuhumiwa wa mauaji ya Musa Hamisi ndiye aliyemtishia waziri Nape Nnauye bastola. Ilikuwa ni Machi 23 mwaka 2017. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, alitambua Karanje kama mratibu wa polisi na kuwakwasa yupo mahabusu pamoja na watuhumiwa wengine 6 kwa tuhuma za kumuua mfanyabiashara Musa aliyekuwa anadai fedha zake takriban shilingi milioni 33. Mwaka 2017 serikali kupitia waziri wa mambo ya ndani na wa kipindi hicho Mwigulu Nchemba alisema kuwa aliyemtishia bastola Nape Nnauye si polisi. Tanga, mtoto amua mtoto mwenzake. Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linamshikilia mtoto wa miaka 9 mkazi wa Mji Mpya Hale na mwanafunzi wa shule ya msingi Kichangani darasa la 3 iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga kwa kosa la mauaji ya Ali Khalifa Bakari mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Kichangani. Huyo ni mkazi wa Masalo Hale. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Safia Jongo amesema mauaji hayo yametokea leo Januari tarehe 28 mwaka 2022 majira ya saa 8 mara baada ya wanafunzi hao kutoka msikitini. Amesema tayari maafisa wa polisi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya ya Korogwe wamefikia katika eneo la tukio kwa uchunguzi zaidi. Kamanda Jongo amesema mwili wa marehemu umekutwa na majeraha mengi sehemu mbalimbali, hivyo uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini kama tukio hilo limefanywa na mwanafunzi huyo pekee. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kichangani huyo ni Riziki Serungato, yeye anasema watoto hao waliruhusiwa muda wa saa 6:15 mchana ili waende msikitini kuswali wote wakiwa salama. Dar es Salaam, wawili wafa 8 wakijeruhiwa ajali ya Kimara. Watu wawili wamefariki dunia papo papo na wengine 8 kujeruhiwa katika ajali iliyosababishwa na lori lililowafuata abiria katika kituo cha daladala Kimara Suka jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Mwananchi leo Ijumaa Januari tarehe 28 mwaka 2022, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ni Jumanne Muliro amesema watu hao walikuwa wakisubiri usafiri katika kituo hicho. Amesema ajali hiyo iliyosababishwa na lori imehusisha na baadhi ya vyombo vingine vya usafiri ikiwemo daladala, bajaji na pikipiki.
Na mgao wa umeme umetangazwa utakuwepo ndani ya siku 10 nchi nzima. Shirika la umeme nchini TANESCO limetangaza rasmi kuanza mgao wa umeme wa siku 10 nchi nzima kuruhusu matengenezi ya mitambo ya kufua umeme kote nchini. Mkurugenzi mkuu wa TANESCO Maharage Chande ametangaza leo Ijumaa Januari tarehe 28 kuwa mgao huo utaanza Jumamosi Januari tarehe 29 hadi Februari tarehe 10 mwaka huu. Taarifa na ratiba ya mgao huo ilitolewa kuruhusu Watanzania na taasisi kupanga ratiba. Kwa mujibu wa TANESCO, maboresho katika mtambo wa kufua umeme wa Kinyerezi 1 na Ubungo 3 yataongeza uzalishaji kutoka megawati 150 hadi megawati 335. Nayo ajali ya ua wanafunzi. Mwanafunzi Nuru Ali mwenye umri wa miaka 6 amefariki dunia baada ya kugongwa na basi kampuni la Al Sidi lililokuwa likitokea Dodoma kuelekea Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Faustinus Muslimu amethibitisha kwa ajali hiyo imetokea katika eneo la Makundi Lungwangwa, barabara ya Morogoro Dodoma, majira ya mchana. Kamanda Muslimu amesema kwamba basi hiyo lenye namba za usajili T296 CYT limemgonga mtoto huyo ambaye anasoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Mkundi, ambaye alikuwa akitoka shuleni. Mtoto huyo alikimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Hata hivyo alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu, alieleza. Abiria waliokuwa kwenye basi hilo walitoka salama na baadaye kuruhusiwa kuendelea na safari. Hata hivyo, Muslimu alisema dereva wa basi hilo alikimbia na kulitekeleza basi hilo, ambapo jeshi la polisi linaendelea kumsaka. Na vyombo vya usalama nchini Kenya vimesema vimejiandaa vya kutosha kupambana na uvunjifu wa usalama wakati na baada ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Agasti mwaka huu. Na Uganda yapokea kwa hisia tofauti hatua ya Rwanda na kufungua mpaka wake na Uganda. Ni maoni yapi wanayoyatoa? Na makamu mkuu wa nchi Tanzania ametupilia mbali kesi ya katiba iliyofunguliwa na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, huyo ni James Mbatia, kupinga utaratibu uliotumiwa na mwanasiasa Job Ndugai kujiuzuru nafasi ya uspika. Naye rais wa Urusi Vladimir Putin amewaambia mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kwamba Marekani na washirika wake katika NATO hawakuzingatia matakwa yao kiusalama kwenye majibu waliyowasilisha wiki hii. Na hatimaye serikali ya Denmark imetangaza kwamba itawaondoa wanajeshi wake 100 nchini Mali baada ya uongozi wa kijeshi nchini humo kutoa miito ya mara kwa mara ya kuwataka waondoke.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.